Mama Samia hoye! Walimu wanawake wa Nyamagana hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Hassan Masala, ambaye kwa siku hii ya leo unakaimu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, viongozi wote wa serikali na chama mliopo hapa, viongozi wa dini, tumemwona na tumepata mawaidha au maneno ya busara kutoka kwa Mchungaji Hananja. Shukrani zenu na pongezi zenu mnazozitoa kwa Mheshimiwa Rais, tunatizama mambo yapi ya kipekee ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu na hasa yale yanayoenda kugusa mwalimu, walimu wote kwa ujumla wake, lakini walimu wanawake. Kwa kweli ndugu zangu, kama mlivyotangulia kusema kwenye risala yenu, mmeweka vizuri kwamba katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji wa kipekee kabisa katika kada hii ya walimu. Kwanza mmetamka ninyi wenyewe, mnatambua kwamba amefanya jitihada za kuwapandisha vyeo wale wote waliokuwa wanastahili kupandishwa vyeo. Kwa hiyo walimu wetu wote wale waliokuwa wana sifa ikiwemo kupandishwa vyeo kwa mserereko, basi wamefanyiwa hivyo. Na katika mwaka 2023 2024 walimu waliokasimiwa kupandishwa vyeo walikuwa ni 74,277, lakini waliopandishwa vyeo ni 158,916, sawa na asilimia 214 ya waliokasimiwa kupandishwa vyeo. Kwa hiyo tunatambua kabisa hizi pongezi zenu tunajua ni za dhati. Shukrani zenu kwa Mheshimiwa Rais tunajua ni za dhati. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya jitihada ya kuhakikisha malimbikizo ya mishahara ya watumishi ikiwemo walimu yanaweza kulipwa. Lakini Mheshimiwa Rais katika uongozi wake wa miaka 4 ameendelea kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, mazingira ya kufundishia. Na ndio maana sisi ni mashuhuda tunaona shule zinajengwa. Maana shule zikijengwa, kwanza zinatengeneza mazingira mazuri ya mwalimu kwenda kufundishia, lakini zinapunguza msongamano wa wanafunzi na kutengeneza mazingira mepesi zaidi ya mwalimu kuweza kufundisha. Lakini tunaona Mheshimiwa Rais anafanya uwekezaji katika vifaa vya kufundishia. Kuna hadi vishikwambi walimu wanapewa kama zana muhimu kabisa katika kazi hii ya ualimu. Lakini kuna nyumba 860 za walimu zimejengwa na nyingine zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo kazi kwa kweli ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi ambazo zinafanyika, na ndio maana naendelea kusema tunaelewa tukiona kundi hili muhimu kabisa mahususi la walimu wanawake mmekusanyika leo hii hapa Nyamagana kwa ajili ya kutoa shukrani, kutoa pongezi na kuahidi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba, tupelekee salamu. Sisi Nyamagana kwa miaka hii minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya shilingi bilioni 400. Sasa nikisema bilioni 400, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikaanza kuichambua kwenye sekta yako ya elimu msingi na sekondari, nikaenda afya, nikaenda kwenye miundombinu. Hapa nazungumzia biashara, labda nazungumzia usafirishaji, nazungumzia barabara, kwa sababu yote hayo yanapokamilika tunarahisisha sana kazi ya walimu ili waweze kufika kwenye vituo vyao na kufanya kazi vizuri.
Lakini tunaishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kuwezesha wizara yako kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza leo kupata nyumba za walimu za kutosha, tumeanza kupata mabweni ya watoto wetu ya kutosha kwenye msingi kwa ajili ya watu maalum, lakini na sekondari kwa ajili ya kuendelea kuwalinda watoto wa kike.
Kwamba Daktari Samia ametupatia trilioni 5.6 ndani ya miaka 4 toka achukue kijiti kutoka kwa mtangulizi wake Daktari John Pombe Magufuli. Kiasi hiki cha pesa kimeenda katika miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kimkakati. Tuna daraja kubwa la Busisi ambalo mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais atakuja hapa kwa ajili ya kuja kutufungulia. Tuna ujenzi wa meli kubwa ya kisasa MV hapa kazi ambayo ikienda kuanza kazi itaenda kufungua uchumi wa kanda ya Ziwa. Lakini pia tuna ujenzi wa SGR roti ya kutokea Dodoma kuja mpaka hapa Mwanza. Kuna roti mbili ziko hapa, ujenzi unaendelea. Hii nayo pia ikishakamilika, naamini kiuchumi tunatambua wapi tunakoelekea. Lakini pia huko upanuzi mkubwa wa uwanja wa ndege pale uliposhukia asubuhi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha. Hiyo inapelekea trilioni 5 ambazo hizi sasa zinaenda kwenye huduma zingine, maji, umeme, barabara pamoja na huduma zingine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya changamoto kubwa tuliyokuwa nayo Mwanza ni upungufu wa maji. Lakini nataka nikuhakikishie tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Tatizo la maji haliwezi kuisha siku moja kwa sababu sio sawa na ujenzi wa nyumba. Tunayo miradi ya kutosha, mtu wa mamlaka atapata nafasi, atawatoa hofu akina mama kwamba ile safari ya Mheshimiwa Rais ya kuwatua wanawake ndoo inakaribia kutimia angalau kwa 90% kama sio 100 kwa miaka 40 ijayo.
Na kwamba wanawake popote ambapo wanawekwa hawajawahi kushindwa, kama alivyosema afisa mwenzangu kutoka TAKUKURU. Hata sisi mkurugenzi wa mamlaka ya maji ni mwanamama na ameingia mwaka juzi Mwanza ikiwa ina hali tete sana ya maji, lakini mbunge ni shahidi, mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa ni shahidi, mkurugenzi yuko hapa namuona ni shahidi, mheshimiwa meya yuko hapa ni shahidi. Wanajua jinsi ambavyo malalamiko ya maji yamepungua kwa kasi kubwa sana. Yule mwanamama sio mhandisi, ni mtu professional yake ni kama mimi, ni mtu wa mahusiano, ni mtu wa habari, lakini ameweza kusimama na kuipigania mamlaka ya maji mpaka sasa. Hata sisi tunajivunia kusimama hapa na kuahidi kwamba changamoto ya maji inakwenda kuisha kabisa kabisa. Mamlaka ya maji tuko katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Katika mradi wa maji wa Butimba ambao ni mkubwa na tunasema ndio itakuwa mzizi wa kukata shida ya maji katika jiji letu la Mwanza. Chanzo kimekwisha kukamilika. Kilichopo sasa, mamlaka ya maji inapambana ikisaidiwa na serikali. Of course tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya mama yetu mtukufu sana Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuwezesha kupata fedha za kuweza kuendeleza miradi ya maji safi, lakini pia usafi wa mazingira, kuona kwamba jiji letu linakuwa katika hali ambayo ni salama ya mazingira, lakini ya upatikanaji wa maji.
Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Nilihubiri mahali fulani kwa mabalozi, nikamwambia mwambie jirani yako una akili ya mwanamke, karibu wangenipiga. Lakini mwanadamu yote ana akili ya mwanamke. Mwanamke ndiyo kiumbe bora duniani, usijione dhalili. Yale maandiko yanayotamka mwanamke ni kiumbe dhaifu ni tafsiri mbaya. Tafsiri nzuri inasema mwanamke ni kiumbe mnyenyekevu. Ukiona mwanamke amefika mahali akasema basi, ujue ni basi kweli. Basi, basi kweli. Sikutaki, hakutaki kweli. Wao ni wanyenyekevu, japokuwa wana nguvu ya maneno. Usigombane na mwanamke. Mwanamke hahitaji mashindano, mwanamke hahitaji malumbano, mwanamke hahitaji suluhu, mwanamke anahitaji faraja. Akipiga kelele unampiga kifuani. Tumeumbwa na vifua vipana, wanawake walale kwenye vifua vipana. Mwambie wewe ndio peke yako sweet darling sugar baby. Utasikia analia, bahati yako ningeondoka, sasa bahati yangu kweli. Lakini ukishindana na mwanamke kwa maneno utampiga. Mwanamke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Wao wana nguvu ya maneno, sisi tuna nguvu ya misuli. Elewa tabia za wanawake. Na mwanamke ni mtu wa maswali.
Hata kama umestaafu kazi, anakuuliza hapa tutamaliza lini kujenga? Na jana umemwambia sina hela. Hata kama wote mko ndani, mjibu. Hata kama wote mko ndani, anapita nje kibaka anakuuliza nani huyo? Mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani ujue.
Kwa hiyo kama wanawake tuungane katika mitandao ya kijamii ili tuweze kupaza sauti zetu katika yale ambayo tunayaona ni magumu. Serikali inasikia na serikali yetu ni tiifu, iweze kutusaidia. Tushirikiane na tusaidiane katika kupata misaada ya kisheria, mafunzo na mbinu mbalimbali za kukabiliana na rushwa pamoja na vitendo vingine viovu ambavyo tunakutana navyo huko makazini na kwenye nafasi za kugombea uongozi mbalimbali katika vyama vya wafanyakazi na sehemu zingine. Wanawake tuwe sisi ndio mstari wa mbele kuhamasisha uwazi, uwajibikaji na uadilifu. Ndio sifa kubwa ya mwanamke. Mtoto akiharibika katika familia, wa kwanza kunyoshewa kidole huwa ni mama, sio baba. Kumbe sisi ndio kiini cha uadilifu. Basi katika kazi pia tuwe mstari wa mbele sisi wenyewe kuhakikisha tunasisitiza katika uwazi, uwajibikaji na uadilifu ndani ya vyama vyetu vya wafanyakazi. Wanawake tusitumiwe vibaya nyakati za uchaguzi.
Sisi walimu wanawake wa wilaya ya Nyamagana tunatambua mchango mkubwa wa rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania kupitia uboreshaji wa mitaala ya elimu, ujenzi wa shule mpya za kisasa, uboreshaji wa miundombinu ya shule mbalimbali nchini, upandishwaji wa madaraja ya walimu, utoaji wa madaraja mseleleko na ulipaji wa malimbikizo ya mishahara ya walimu. Hakika moyo usiokuwa na shukurani hukausha mema yote. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutamshukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu wanawake wa wilaya ya Nyamagana tunaahidi kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja ili tuwe sehemu ya jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii na kutoa matokeo mazuri katika sekta ya elimu ili kuweza kukuza uchumi na demokrasia kwa maendeleo ya nchi yetu.